Yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu Yesu kuwa wewe ni usiyeshindwa, usiyeshindwa mataifa yote
Fungua kinywa chako tu mbele za Bwana. Nasema fungua kinywa chako mbele za Bwana. Yesu unastahili. Yesu unastahili utukufu wote. Yesu unastahili heshima. Yesu unastahili adhama yote Bwana. Uweza wote Mfalme. Ukuu wote Baba. Wacha kukurudia wewe Mfalme uliyeketi katika kiti chako cha enzi, uliyeketi katika kiti chako cha enzi Bwana. Bwana, tunainama, tunainuka, twasema Bwana unastahili. Oh, katika nyumba hii ya kilio Bwana unastahili, katika madhabahu haya Bwana unastahili. Oh Yesu, Mungu uliye mwaminifu, masaa haya Bwana ni masaa Jehova ya kula neno, ya kula na kunywa kutoka kwako. Baba yangu, namkabidhi mtumishi mbele zako Mfalme, napokuja Bwana kuleta neno lako la uzima. Acha Bwana ukamtumie ni chombo mikononi mwako. Naomba Bwana ukamwongoze Roho Mtakatifu weze Bwana kuchukua nafasi katika moyo wake, hata katika mioyo yetu Mfalme, tukapate kulisikia neno lako. Sante Bwana Yesu, maana kila mmoja Bwana mikononi mwako. Acha Roho Mtakatifu achukue usikano Bwana katika kila roho Bwana iliyowakilishwa mahali hapa. Asante maana Mungu wetu utakuwa pamoja nasi hadi Bwana mwisho wa neno, tukakuone wewe Bwana, tukaone utukufu wako. Nani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, na kila kinywa kiseme amen. Sema amen kubwa. Shangilia Bwana Yesu alibariki. Haleluya, piga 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 makofi yako. Tunapomleta mnenaji wetu mwalimu. Karibu, karibu mwalimu. Karibu mwalimu. Asante. Mungu akubariki.
Haleluya kanisa. Sio amen. Haleluya inabaki kuwa haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya. Basi ni wakati mwema wa neno. Kwa sababu ya wageni, jina ni Harrison Lumbo. Haleluya. Na zaidi ya yote nimeonja nikaona Bwana Yesu ni mwema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Masaa yetu ndiyo hayo, na tabia mwalimu huwa anachukua vifungu vingi, lakini leo Bwana atanisaidia. Haleluya. Ni saa 7 na dakika 19. Niongoze Bwana, nipe muda mzuri wa kufanya. Ni mfupi lakini uwe wa baraka. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Haleluya. Kichwa cha ujumbe: kuushinda ulimwengu. Kichwa cha ujumbe: kuushinda ulimwengu. Ushindi wa kuushinda ulimwengu. Sasa tunaenda kuona huu ulimwengu uko na nini. Haleluya. Tulithibitishe neno katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:5. Mchungaji Dennis, tutapeleka neno pamoja. Oh, yes.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:5.
5.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Amen.
Endelea.
Rudia tena mtumishi wa Bwana.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Haleluya.
Amen.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aliyeamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Yes. Amen.
Uwezo wa kuweza kuushinda ulimwengu.
Mkiri Kristo kuwa Mwokozi katika maisha yake.
Amen.
Ni nani awezaye kushinda ulimwengu? Ulimwengu uko na nini? Ulimwengu uko na mambo mengi, ndiposa hata Mungu mwenyewe akaupenda huu ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ulimwengu uko na nini? Ulimwengu uko na pombe.
Yes.
Pombe. Ni nani awezaye kuishinda pombe? Ni yule ambaye amekata shauri kumwendea Yesu.
Amen.
Hii pombe imenishinda kabisa, nimekuja kwako Yesu. Hivi tarehe 1 kuna wengine walilala kwa mitaro, yaani ameshindwa, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya neno. Anatuuliza swali, ni nani awezaye kushinda? Hata mimi nilikuwa nimeshindwa na bangi, lakini nilipomjilia Yesu nikaishinda bangi. Yaani unakuta mtu anaweza toka hapa aende undani kuitafuta. Huo ni utumwa, na mtu huyo ameshindwa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kuna neema ambayo imeachiliwa, ndiposa Mungu mwenyewe akaushuhudia ulimwengu. Ni nani awezaye kuushinda? Hapa inamaanisha ya kwamba kuna nguvu ya kukuwezesha kushinda. Usipokuwa na hiyo nguvu utashinda. Ulimwenguni kuna nini? Kuna dharau. Yaani mtu anakudharau waziwazi. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu sisi ambao tuliokata shauri ya kumpokea Yesu tunashinda licha ya ulimwengu na dharau. Ulimwenguni nyingi kuna nini? Kuna uongo tele. Yaani watu wanatunga uongo na unafanana na kweli kabisa. Uongo. Sasa wewe mtu wa Mungu uliyeushinda ulimwengu, hebu simama, simama na kweli. Huenda ikawa mpendwa, uliolewa katika boma ya miungu. Hey, kuna kupambana. Ulimwenguni kuna nini wapendwa? Kuna miungu. Na Mungu mwenyewe akasema kwamba msiwe na miungu mingine kando yangu. Tunaona Danieli akasimama hata licha ya Nebukadneza kusimamisha sanamu, lakini wao wakasimama na tena kwa ujasiri. Neno la ujasiri likatoka katika kinywa cha watumishi ya kwamba Bwana, hata hatuna haja ya kudiskasi jambo hilo kuhusu miungu yako. Lakini akawasihi akasema, Bwana, wapendwa, Ikiwa mligafulika, labda kuna chance nyingine, mkisikia sauti ya zumari, zeze, ngoma, basi mje muiname katika hii sanamu yangu. Lakini hawa wapendwa, kwa sababu ya kukataa ulimwengu, wakasimama kidete. Ewe mpendwa mteule wa Bwana, boma ile ambayo ulioolewa ni boma ya miungu. Hebu simama mpendwa, ukalitukuze jina la Bwana hapo, na watakuchukia, maana wao ni wa ulimwengu. Na kwa kuwa wewe si wa ulimwengu, basi wanakuchukia kwa sababu wewe si wa ulimwengu. Lakini ungelikuwa wa ulimwengu, basi wangelikukumbatia. Huenda ikawa wewe ni mkabila na ulikuja hapa na Yesu wako amejaa kabisa katika hiyo boma, aendelee kujaa, usimpunguze. Kama ni maombi, piga maombi. Acha kulia mpendwa, kwa boma nimekataliwa, kwa boma ai niko na changamoto, ai hawataki maombi, hawayataki kwa sababu wao ni wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwenguni kuna nini wapendwa? Kuna ufisadi. Je, unaweza kusimama ukemee serikali kwa ajili ya ufisadi? Simama mpendwa, hata kama uko kwa kazi ya serikali, simamia ukweli, tangaza, maana wewe si wa ulimwengu. Lakini ukijishikanisha na ulimwengu watakupokea na watakuambia pokea kidogo na unyamaze, usiseme. Hata kamati ya kijiji wapendwa, sisi ambao tumeujua ukweli, wacha tusimamie ukweli na ulimwengu tukatae. Bwana Yesu asifiwe. Kwingine watu wakawa wanakula pesa za kijiji matangani. Ai! Na wewe mteule wa Bwana uko wapi? Simama, tangaza. Wakikukataa sawa, mwangaze Yesu, maana wewe si wa ulimwengu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata Yesu mwenyewe alikataliwa kwa sababu hakuwa wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba nisomewe Yohana 5, Yohana mlango wa 15, 18 na 19.
Yohana 5.
Yohana mlango wa 15, 18, 19.
Iwapo ulimwengu uliwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu, Kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
Wow. Sasa mpendwa, wewe mwanandoa, mbona unashukisha grafu ya imani? Simama, tangaza, hubiri, omba, vunja miungu ya boma, kanyaga, mwangushe bahari, maana wewe umembeba Yesu.
Yes.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatangaza waziwazi ya kwamba wewe umechaguliwa, kumbe ndio maana hata ulimwengu haukupendi, unachukiwa. Hata wengine wanaitwa kimbelembele. Ai! Yaani asubuhi kama saa 9, saa 9 hapo maombi. Usishukishe grafu yako ya maombi mpendwa, inuke mpaka hata miungu ya panya ipige kelele. Chi, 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 chi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ulimwengu ukituchukia, hebu na tusimame, maana hata kina Shadraka, Meshaki na Abednego walikataliwa, wakataka kufungiwa sehemu yao ya maombezi, lakini Danieli aliamua sasa peupe peupe, akafungua madirisha waone bila uoga. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu, kwa nini wapendwa, tupende kupendwa na ulimwengu na si sehemu yetu? We, wanasiasa, wanasiasa, tukijaribu kuwapika darubini ya rohoni, kuna mambo wanayoyatamka lakini hawayatekelezi. Huenda ikawa tukiwapima vizuri, huenda ikawa wako upande wa ulimwengu, upande wa Mungu. Wanasema nitawapitishia barabara, nitawaletea maji, nitafanya hili na lile, halafu tunawakumbatia kabisa, yaani wewe, lakini ulimwenguni kuna nini wapendwa? Kuna uongo. Afadhali nisimame na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndio maana hatueleweki. Hai.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 aya ya 6.
Sisi twatokana na Mungu.
Sisi Yes.
Yeye amjuaye Mungu atusikia. Yeye aliyetokana na Mungu, asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Haleluya. Sisi ambao tumejaliwa neema ya kujua huu ukweli, tukatengwa na ulimwengu, sisi tunajuana. Wakati tunaongea ukweli, unabaki kuwa ukweli. Na hapa tumeambiwa kwamba kuna roho wa udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wapendwa, tunakumbushwa hilo hilo neno katika waraka wa Yakobo. Yaani Mungu anatushangaa. Ai! Waraka wa Yakobo 4:4.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki na dunia ni kuwa uadui na Mungu, uadui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hajifanya kuwa adui wa Mungu, hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Lirudie mtumishi wa Mungu.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.